Salama.
Umependeza na jezi yako tayari.
Nashukuru, asante.
Hapo baadaye ni mchezo wa timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Kwa upande wako unatazamaje kuelekea kunako mchezo huo, ukiangalia michezo iliyopita hatua ya makundi?
Nimejipanga vizuri na kwa sababu pia hata ukiangalia mechi zilizoisha huko nyuma tumecheza vizuri na bado tunaendelea kucheza vizuri na tuna imani na timu yetu, bado tuko vizuri.
Na ukiangazia labda mechi zilizopita hatua ya makundi, unahisi hii leo mpinzani wa hii leo anaweza akatupa changamoto kubwa ya ushindani?
Hapana, Morocco hawezi kutupa changamoto kwa sababu tulishacheza naye. Na hivi leo tena tunaenda tu kumaliza. Sio kwamba yani hata mazoezi na hisi wachezaji hawajacheza sana kwa sababu wanajua timu wanaokutana nayo sio kali kama tulivyokuwa tunaifikiri.
Nguvu yako kama shabiki, tukisema kwamba ni silaha mojawapo ya kupata matokeo bora na ni mchezaji wa 12, umejipangaje kupeleka ile hamasa yako kwa wachezaji?
Nimejipanga vizuri na ndio maana nimewahi mapema ili niendelee kupata hamasa na kuwahamasisha wenzangu walioko nyumbani ili wawahi tuje kuangalia mpira saa 2.
Unatarajia matokeo ya namna gani hapo baadaye?
Matokeo ni 3-1. Hiyo moja tunawapa tu kwa upendeleo, ila ilikuwa iwe 3-0, lakini kwa sababu wametoka mbali itabidi tuwape moja.
Mbali hapo Kenya tu.
Ndio huko huko.
Tunawahurumia. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Mama, nje heshima yako kwanza.
Marahaba, ujambo?
Jambo kwema.
Kwema, namshukuru Mungu.
Leo ndani ya jambo la kitaifa zaidi tunasema.
Ndio.
Kuelekea kunako mchezo wa hapo baadaye timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco robo finali CHAN. Mpaka timu ya taifa ilipofikia, unaitazamiaje kuelekea kunako mchezo huo?
Timu ya taifa kwa kweli iko vizuri na tunaiombea dua leo tukavuke tumpige Morocco.
Na ukiangalia katika michezo iliyopita hatua ya makundi na kuelekea mchezo wa hii leo, na ukiangalia pia mpinzani wetu wa hii leo akiwa alikuwa kundi la kule Kenya, kundi A. Hii leo akija kuvana na Tanzania ambaye kwa kundi B. Unaona labda kuna hali ya upinzani wowote au ugumu wowote Tanzania kiupata?
Mimi naona Tanzania wako vizuri sana, kuanzia mbele mpaka nyuma wako vizuri, ingawaje wa Kenya wanawasaidia wa Morocco. Nimesikia wa Kenya wakati wanasema wanaenda kumshangilia Morocco, naona kama hawana akili.
Wakati wanakuwa na yao pia.
Kwa sababu wenyewe kwanza itakiwa kwanza wajiombee wao nafsi zao, alafu waje watuombee sisi mabaya. Mimi leo na uhakika kwenye uwanja huu hapa navuka. Navuka na nikivuka namshukuru Mwenyezi Mungu. Awe Kenya nataka nionane naye, awe Uganda nataka nionane naye. Siogopi mtu mbele yangu.
Yoyote yule.
Yoyote anayekuja mimi nampiga.
Atakayeshinda Kenya kule, anacheza na Kenya yoyote, Kenya au Madagascar, anakuja kuchezea hapa, anakuja mpinzani.
Yaani yoyote atakayekuja
Tanzania kama akishinda hapa ataenda Uganda.
hamna neno. Mimi wote kila anayekuja lazima achapwe. Tumeungana na wachezaji wetu na letu ni hili moja. Siogopi sijui nani. Kenya analeta ule ubabaifu wao wa Kenya ambao yenyewe wanakuwa wanaleta ugomvi kwenye nchi yao, wanataka kila kitu atakutuingilia. Kuanzia rais wetu anamuingilia, ukija mambo ya mpira ni masikio anatuingilia. Hapana, si hatuko hivyo. Sisi ni watu wa moja na kila kitu Tanzania, watu wote wa Tanzania ni kitu hichi, na tunapendana na tuna umoja. Wasituvunjishe amani yetu, watuletee kama amani ya kwao. Sisi wa Tanzania ni Watanzania, wa Kenya ni wa Kenya. Sisi letu ni moja, tunaombea wachezaji wetu tupite. Tumeuacha Usimba na Uyanga kwa sababu ya timu yetu inyooke. Tuko wamoja, tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutapita.
Mimi nikushukuru sana, natakia la heri.
Asante sana mwanangu, asante.